Moja kati ya ishara ya kwamba una maono ni uwezo wa kuiongea kesho yako katika leo yako ngumu na yenye matatizo mengi. Yaani unaiongea kesho yako azifu umeshaifikia. Unaongea namna ambavyo una makampuni mengi, ulivyoajiri watu wengi, lakini kwa kweli sasa hivi hata hela ya kula unamtarajia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ila unavyoongelea unasema unajua tutakapokuwa tunabadilisha hii nchi, yani tutaweka mifumo mipya, yani unaongea na sio unaongea ili kubrag, yani ukiwa peke yako unaongea, ukiwa mbele za watu unaongea. Unaongea kibabe, unasema tutakapokuwa na mji ndani ya mji wakati huo hata ngoma hatuna. Hata ngoma hatuna. Umeelewa ninachokisema? Na nikwambie kwa jina la Yesu, hayo mambo yatakuwa. Na nimegundua siri mojawapo kubwa ya kupata vitu ni kuongea. Chochote ambacho huwezi kukiongea hauwezi kukipata. Maana yake ni kikubwa sana ndani yako. So ongea, yani wewe ongea. Ongea ukiwa peke yako, ongea ukiwa na watu, ongea, yani wewe ongea tu, yani ukipata nafasi ongea. Ongea hata kwenye maombi ongea, iongee kesho yako kwenye leo yako. Hiyo ni moja kati ya siri yangu. Mambo mengi ambayo ninayo mkononi niliyaongea. Tumeelewana? Sasa hiyo ni moja kati ya kipimo kwamba wewe unajua unakoenda. Watu wanasema pale, unajua ndoa ambayo, naambia mimi ndoa yangu ni nzuri. Mume wangu ananipenda mpaka nazimia. Yaani mke wangu ni kitu bora, kitu chema kutoka kwa Bwana. Nikioa maisha yangu yatakimbia isivyokuwa kawaida. Mmoja atapiga 1000, wawili watapiga 10,000. Yaani mimi siwezi kukosea ndoa, siwezi. Na unasisitiza unasema hata ningemuoa shetani angekuwa mke mzuri. Yaani siwezi kukosea ndoa. Yes. Watu wanasema huyu jamaa, wanaanza, oh, anajiamini nini? Naambia ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa usinilazimishe, usinionee wewe. Na tumeshakubaliana maamuzi, maamuzi yangu huwezi ukanionea, nimeshaamua, sitaki mtu anionee maisha yangu. Do you get what I'm saying? So kipimo cha kwamba una maono tunaangalia unavyoongea. So mimi nikikaa na mtu, ndio maana mimi siambatani na kila mtu. Mimi sina marafiki wengi kimsingi. Ukiona mimi nasema mtu ni rafiki yangu, ukiangalia tu pigo zake unagundua huyu jamaa kweli rafiki yake. Nikikwambia mtumishi wa Mungu Pastor Joseph Daudi Makindi ni rafiki yangu, unaona kabisa kweli ni rafiki yake. Mtumishi wa Mungu Paulo Evarist Koba kweli ni rafiki yake. Mtumishi wa Mungu Jordan Yusufu Mwakatage kweli ni rafiki yake. Unaona ni majina matatu na yakalili. Kwanza ni kazi rahisi hiyo. Point yangu ya msingi ni nini? Ni kwamba tukitaka kupima kwamba una maono, tunaangalia unavyofanyaje, unavyoongea. Kama unanielewa sema amen.